Sisi kwa upande wetu kwa wilaya ya Kigamboni niseme tunaendelea na hiyo operation maalum ambayo tulianza tangu wiki iliyopita, na mpaka ninavyoongea sasa tumekamata, tunawashikilia watu 45 kutokana na operation hiyo ambayo imefanyika. Na nichukue tu fursa hii kusisitiza na kuwahimiza wananchi. Swala la ulinzi shirikishi kwanza swala la ulinzi ni swala la ushirikishwaji. Yaani kwa maana ya watu wenye dhamana ya ulinzi wenyewe, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kwa maana gani? Mwananchi anapaswa kutoa taarifa pale popote anapotilia mashaka, iwe kwa mtu ama kwa kikundi au hata taasisi yoyote. Anaona haielewi vyovyote, mimi nimetoa mpaka namba maalum. Nitumie message kwenye hiyo namba, nipigie kwa namba yangu binafsi kama unaona ukipeleka sehemu nyingine haifanyiwi kazi kwa haraka. Tukumbuke tu kwamba sio kila mshukiwa ni mtu ambaye kweli mhalifu. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunahimiza tupate taarifa zozote za mshukiwa wa mtu, kikundi ama taasisi, tupe taarifa, na sisi kupitia wataalamu watafanya uchunguzi wa hiyo taarifa na kujiridhisha kama kweli hawa ni wahusika wa matukio ya uhalifu ama vinginevyo. Hii itatusaidia zaidi. Tuna vikundi shirikishi kwenye mitaa yetu, tutoke tushirikiane navyo hivi vikundi. Kwa hivyo kwa kufanya hivi kwa pamoja tunaweza kufika kwa haraka zaidi. Lakini bado serikali kupitia jeshi la polisi limejipanga vizuri kwa wilaya ya Kigamboni. Kama ambavyo mnafahamu, hatuna matukio ya aina hiyo mpaka sasa, lakini hiyo haimaanishi kwamba tusijipange na tusihakikishe kazi inafanyika kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo jeshi limejipanga vizuri. Operation inaendelea, watu 45 tayari wanashikiliwa na jeshi la polisi kufuatia operation hii, na bado kama ambavyo nimezungumza awali, operation hii ni operation endelevu. Kikubwa ambacho tunahitaji kutoka kwa wananchi ni ushiriki wao. Tupe taarifa, shiriki kwenye ulinzi shirikishi.